Na ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'du, wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vinavyokujia kupitia Africa TV. Na muda huu ni muda wa kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia katika siku za Jumapili, Jumatano na vile vile siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 kamili muda kama huu hadi pale inapotimu saa 4 kamili. Kipindi hichi kinakushirikisha wewe mtazamaji kuweza kutupigia simu kupitia nambari za simu ambazo ziko mbele ya runinga yako. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Ismail Bashir toka Arusha.
Ismail Bashir.
Naam ya habib.
Hayakumullah. Karibu akhi Ismail. Ismail Bashiri ametufungulia, lakini bahati mbaya simu yake imekatika. Ni kipindi cha Uliza Ujibiwe. Fursa ni ya kwako wewe mtazamaji kutupigia kupitia nambari hizo ambazo unaziona hapo kwenye runinga yako. Unatupigia kupitia simu yako moja kwa moja kama ambavyo mtazamaji huyu yupo nasi. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam.
Mtazamaji?
Unazungumza na Ustazi Sandali kutoka Newala mjini.
Na Ustaz Shabani kutoka Newala. Karibu Shabani. Ustaz Shabani,
Naam, naam.
tusikilize kupitia simu yako tafadhali.
Nilikuwa
Naam.
nauliza hivi,
Uliza Shabani, uliza.
nafsi na roho tofauti wake ni upi?
Nafsi na roho tofauti yake ni ipi? Una swali lingine? Uliza.
Sina jingine.
Karibu baki nasi insha Allah. Ni uliza ujibiwe kupitia nambari ambazo zipo mbele ya runinga yako.
Amin rabbil alamin.
Tupigie kwa simu yako moja kwa moja, lakini vile vile unaweza kutupigia ikiwa umeweko vizuri kwenye network yako, basi tupigie kupitia WhatsApp. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za Africa TV2 Swahili.
Tunashukuru alhamdulillah, hapa ni salama. Bila shaka ni Bakari Kiwango huyu.
Hakika kabisa, all the way from Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Habari za hapo Africa TV.
Hapa ni salama, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Karibu swali lako Bakari Kiwango.
Asante sana. Langu swali sasa hivi ni kuhusiana na mtindo ambao kwamba umeingia wa wanawake kutumia vifaa visivyokuwa viwembe. Wengine kuna vifaa kama mishumaa au mafuta ambayo kwamba hupaka sehemu za siri kwa ajili ya kuondoa nywele zinazoota katika sehemu hizo. Je, kutumia vitu hivi mbadala wa kiwembe, kwa mfano kama kuunguza kwa vitu ambavyo kuwa navyo sasa hivi, inaswihi? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili Huyu ambaye kwamba amefikwa na amefikiwa na hali ya kwenda kuoga mwanamke, je, uogaji huu wa janaba unamswihi kuroesha nywele zote kichwani au anaweza tu akaingiza sehemu moja ya kichwa, kwa maana kwamba maji yale akashengua shengua maji akagusa kichwa sehemu moja ikawa inatosha, au analazimika kuosha kichwa chote ndio josho hili la janaba linaweza likawa limetakatika katika mwili wake?
Una swali lingine Bakari Kiwango?
Hapana, kwa leo ni hayo tu. Mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri na kazi njema inshallah.
Baki nasi Bakari Kiwango ili inshallah kusubiri majawabu yako inshallah. Ni Bakari Kiwango, mmoja wa mtazamaji wetu maarufu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Mwanaimani Abdalla kutoka Kahama.
Mwana Mariam.
Mwanaimani Abdalla kutoka Kahama.
Mwana Imani. Karibu Mwana Imani.
Yes. Mimi na swali langu mawili.
Ndio, la kwanza.
Swali la kwanza, kwa mfano alikuwepo mtu mmoja akabahatika kuoa wanawake wawili.
Ndio.
Wale wanawake akawa wote amewaacha, na wale wanawake aliowaacha wote wakawa wameritani dini, wakaenda kuolewa na kwenye dini za Kristo.
Ndio.
Sasa hapo nini hukumu yake?
Subhanallah. Hukumu ya wapi? Ya hukumu ya wanawake, hukumu ya huyu mwanamume.
Huyo mwanaume alafu na hao wanawake, maana huyo mwanamke mwingine kapata mwanaume mwingine ambaye ni wa Kristo, kaenda kuolewa naye, kafunga ndoa ya Kristo tena, na katika huyo mwanaume akuwapa talaka. Sasa sijajua hapo hukumu yake ni nini katika dini.
Hakuwapa talaka.
Mwanaume akuwapa talaka, aliwaacha tu wote wawili, lakini akuwapa talaka.
Inshallah. Na swali lingine?
Swali lingine, akiwepo mtu ni Muislamu na huyo mtu akawa anachangia labda kwenye mambo ya msikiti, anatoa sadaka, mambo ya labda ikiwepo labda kitu kinachohusu msikiti anatoa, labda anatoa hela anachangia na yeye, alafu katika msikiti hasali wala hata hudhurii kwenye sala yoyote.
Ndio. Ndio.
Nini hukumu yake hapo?
Anatoa sadaka lakini hasali.
Ndo hayo yameisha.
Asante, baki nasi. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayakumullah. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Hasani kutoka Shinyanga.
Ala Hassan kutoka Shinyanga, karibu.
Haya, asante ustazi. Swali langu mimi ustazi,
Ndio.
mfano mtu aliacha funga nyuma,
Ndio.
akija kulipa kuna hii hukumu ya kutoa fidia, na kwa siku unatakiwa ukitoe fidia kilo 2.5 umlishe maskini.
Naam.
Lakini sasa mimi labda sikumpelekea maskini, labda nikapeleka kwa watoto yatima, labda mathalan nilikuwa nadaiwa funga moja, lakini mimi labda funga moja ile sheria yake kwamba utoe kilo 2.5, lakini mimi nikatoa kilo 10 labda nikapeleka kwa watoto yatima. Je, hii hukumu ni sawa au vipi?
Una swali lingine?
Kwa leo sina tu swali lingine, ila nawapongeza tu Africa TV kwa kipindi, Mungu ajalie kiendelee zaidi ili tupate kuelimika.
Asante, asante. Nasi tunakupongeza Hassan kuwa mmoja wa wafuatiliaji wetu wazuri sana kutoka Kahama.
Haya, asante. Nipo Shinyanga Lubaga.
Rubaga, asante sana sana. Naam, ni Hassan huyo kutoka Shinyanga, ni katika wafuatiliaji wazuri wa Africa TV na kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Saidi Idi kutoka Babati.
Saidi Idi kutoka Babati. Karibu Saidi.
Ndio, langu
Saidi,
Idi kutoka Babati.
swali lako Saidi.
Swali langu linasema hivi,
Ndio.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani, swali langu linasema hivi, ndani ya mwezi wa Ramadhani
Ndio.
nikawa nafunga alafu sisali. Je, ibada yangu itakuwa funga yangu itaswihi bila swala?
Sasa itakuwa jamani unafunga alafu usali jamani Saidi?
Unasema she?
Nasema inakuwaje unafunga alafu usali Saidi?
Sasa ndio hivyo, mara nyingine unajisahau unafunga bila swala.
Haya.
Swala yangu ndio hilo she.
Asante. Baki nasi. Saidi Idi huyo kutoka Babati. Babati kama sikosei ni mkoa wa Manyara Tanzania huo kama sikosei. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Salum Kahama.
Salum kutoka Kahama. Watu wa Kahama leo mmechachamaa. Karibu Salum.
Ndiyo, nilikuwa nauliza kwamba kuna rafiki yangu ambaye tunafanyaga naye ibada.
Ndio. Ndio.
Yeye ameniletea hoja yake kwamba mke wake ambaye anaishi naye hivi sasa, yeye baba yake ni kiongozi katika Ukristo, sijui ni katikista. Sasa akienda pale kwa niaba ya kuoa katika mazingira yale, wanamkatalia wazazi, yani yule mzazi hataki kabisa kuhusika kwenye swala hilo, ila yule binti wa yule mzee, yeye akawa amemchukua anaishi naye, na amekuwa akisikitika sana swala la kuishi kwao bila ndoa.
Ndio.
Sasa baba naye akasema mi ridhaa siitoi, na binti yake tayari ameshasilimu ni Muislamu, na yule kijana anataka afungishiwe ndoa. Sasa bila idhini ya mzazi wake huyo, sasa hukumu hapo inaweza ikawaje hapo katika kulifanikisha hilo? Je, atafaa kufunga ndoa au kwa milango gani?
Una swali lingine?
Kwa mlango gani?
Una swali lingine?
Hapana, ni hilo hilo shehe wangu.
Asante. Baki nasi. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu. Heri shehe.
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Kala Selemani almaarufu Mwarabu wa Kia kutokea Kaliwa huku maeneo ya Tabora.
Kala Mwarabu wa wapi?
Mwarabu wa Kia maarufu.
Kia. Tabora eh?
Tabora mkoani wilayani Kaliwa.
Kaliwa. Karibu Kala.
Shekhe, nataka kujua
Ndio.
ukiwa na mke labda umempa talaka nne,
Umempa talaka nne?
umempa yani kama una mke umemuoa ukampa talaka nne, ukitaka kumrudia labda inakuwaje hapo?
Umempa talaka nne vipi Kala Mwarabu we?
Labda umekorofishana naye umempa talaka nne, nataka kujua tu ni ufafanuzi wake ukoje hapo.
Umempa vipi talaka nne?
Katika itirafu tu labda za hapa na pale,
Eh?
katika itirafu tu za hapa pale, ukampa ya kwanza, ya pili, hii mpaka ifike ya nne. Sasa ukitaka kurudiana naye labda inakuwaje?
Haya, tumekupata. Baki nasi, usiondoke kwenye TV yako tafadhali.
Na swali la pili
Ndio.
labda na mke na wake wanne kama dini ninavyosema. Sasa mke wangu mmoja akawa yupo safari. Sasa njiani ikasemekana ile gari iliyokuwa imembeba mke wangu nayo ilipata ajali, asilimia kubwa wale waliokuwa mule walikuwa wamefariki wote. Mimi nikaja nikaoa mwanamke mwingine kufidia mke wa nne,
Kufidia mke wa nne.
kurudisha kukamilisha mke wa nne tena kama awali.
Aha.
Muda ulivyoenda mbeleni, kumbe yule mwanamke yeye kwenye ile ajali ya kufariki
Isipokuwa
akarejea kurudi kwangu pale, inakuwaje je?
sasa, isipokuwa hakufariki ilikuwaje? Alifanyaje baada ya kuwa kufariki?
Yaani kwenye ile ajali kumbe yeye katika yeye labda ya kufariki, nataka kujua pale sasa amerudi kwangu.
Ndio nasema kwamba ajali imetokea, yeye hakufariki, Ikawaje kwake yeye?
Yeye hakufariki. Ndio anataka kurudi kwangu. Je, mimi nitamwacha yule mke wa nne au nitakuwa na wake watano?
Nasema hivi, unanisikiliza? Unanisikiliza Kala?
Naam.
Nasema ajali imetokea.
Naam.
Ajali imetokea, yeye hakufariki. Baada ya hapo ikawa inakuwaje?
Yaani katika ile ajali ilisemekana watu wamefariki wote, lakini kumbe yeye hakufariki.
Ndio yeye hakufariki, akawa yuko wapi?
Ina maana labda alikuwa anatibiwa sehemu zingine, mimi sielewi. Mimi nataka nijue kama anarejea kwangu, mimi nishaoa mke wa nne.
Hujui vipi, huelewi vipi? Umesikia Kala?
Naam.
Huelewi vipi mke wako kunasemekana kwamba alikuwa katika ajali, halafu hakufariki.
Naam.
Anakuja kutokea baada ya muda gani?
Baada labda ya mwaka au mwaka miwili.
Na hakufariki. Na kipindi chote hicho wewe hujui wewe.
Ndio nataka nijue, je, nitamwacha yule nitamwacha wa nne au takuwa naam.
Nasema hivi, kipindi chote hicho cha mwaka mzima hujui wewe mke wako yuko wapi, alafu baada ya mwaka anakuja, si ndio?
Naam. Ndio nataka nijue sasa, na mimi nishaoa mke wa nne, je, nitamwacha yule mke wa nne au nitafanyaje pale?
Haya.
Ndio nilikuwa nataka nijue hapo yani.
Haya. Mara nyingine kwenye ajali usife wewe sasa Kala.
Sio.
Haya, Mwarabu wa Tabora huyu. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka ni balozi wetu huyu Mombasa, Yahya Hassan Muhammad.
Yahya Hassan Muhammad, balozi wa Africa TV Mombasa.
Naam.
Shekhe, maswali mawili.
Karibu. Naam.
Moja katika dalili ya kiyama ni kuja kwa Nabii Isa alayhi salam.
Naam.
Sasa wakati atakapokuja Nabii Isa, pengine watu watapata ishara gani kwamba huyu kweli ndiye Nabii Isa? Maanake kama hivi sasa kuna manabii wa urongo, kuja akasema mimi ndo Nabii Isa, hiyo ndio dalili ya kiyama. Sasa Waislamu watajua vipi kwamba huyu Nabii Isa amerudi katika dunia tena hivi katika dalili ya kiyama? Swali langu la kwanza hilo.
Naam. La pili ndio.
Swali langu la pili, insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatujalia sisi waja wema na wengine wema watakapokwenda katika kiyama, katika akhira ile na kwenda katika bustani ya Jannatul Firdaus, wanaume watatunukiwa hurul ain katika Mwenyezi Mungu hurul, kwa sababu alikuwa akiyafanya duniani. Sasa wale wanawake hao watapata nini sasa? Watakuwa na hurul ain wakiwa ama itakuwa namna gani? Na kuomba utupe ufafanuzi kuhusu swali hili.
Aha.
Shukran wa jazakallahu khair.
Asante ni Hassan. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Abu Fauzani kutoka Kilimanjaro.
Abu Fauzani kutoka Kilimanjaro. Karibu Abu Fauzani.
Swali langu ni ipi hukumu ya mtu aliyeapa kwa jina la Allah kwamba atafanya jambo fulani kisha hakulifanya?
Hukumu ya aliye hapa.
Na
Una swali lingine?
swali lingine ni vipi tutamchinja mnyama mkali wa porini
Mnyama mkali wa porini.
ambaye analiwa?
Aha. Una swali lingine?
Na hamna lingine.
Aha. Tuna simu mbili. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Mfaume kutoka Songea.
Bwana Juma
Mfaume kutoka Songea.
Mfaume.
Naam.
Sauti haiko vizuri Mfaume. Niwe Mfaume.
Naam.
Karibu Mfaume.
Na swali moja.
Ndio.
Kuna dada hapa alikuwa ni Mkristo,
Ndio.
amebadilisha dini kuwa Muislamu.
Baadaye ikawa amefariki. Sasa kijijini kwao hakuna Waislamu. Kilichofuata walivyomzika wale walimtia kwenye sanduku wakamwekea na misalaba, lakini hajamsomea chochote.
Ndio.
Je, hukumu hapo ikoje
Hukumu kwa nani? Kwa hao, kwa nani?
kwa huyo aliyokufa na hao waliomzika?
Aha.
Naam.
Una swali lingine?
Alafu kwa mfano mimi nimeoa mwanamke amekufa, je, naweza kumrithi mdogo wake?
Aha. Una swali lingine?
Hapana, ni hilo tu inshallah.
Ah, asante. Na simu moja imebakia. Moja ya mwisho kabisa hii. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Huseni kutoka Njombe.
Hussein kutoka Njombe. Karibu Hussein.
Njombe. Na swali langu ni kwamba mimi naishi na jamii ambazo sio Waislamu wananizunguka.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa kwa mfano nikitaka labda wanataka kufanya sherehe zao kama ule ubatizo na vitu vingine, wakaniita kwenda kuwachinjia.
Ndio. Ndio.
Je, nitakuwa nimefanya kosa kwenda kuwachinjia pale mnyama wao, labda kama wana mnyama wa halali, labda kuku au mbuzi, wakaniambia njoo tuchinjie, nitakuwa nimekosea?
Aha. Una swali lingine?
Swali lingine ni yaani, kwenye jamii hiyo hiyo ninaishi,
Ndio.
kuna vitu wanafanya kama hizo hizo sherehe za ubatizo.
Ndio.
Sasa wanaweza wakataka kushirikiana na wewe, siku umefiwa wanakuchangia, au una sherehe yako wanakuchangia, na wewe wakitaka mchango kwa ajili ya sherehe za namna hiyo, ni ipi hukumu kwamba kama utashirikiana nao au kama hutashirikiana nao, namna gani unaweza kunani, kwa sababu wao wanataka tuchangiane. Sasa kama huwezi kushiriki kwenye baadhi ya vitu kama hiyo sherehe za ubatizo, wanakuambia bora ujitoe kwenye umoja wetu. Na mimi niko peke yangu kwenye kijiji kizima kama Muislamu.
Aha. Sasa tumekupata. Una swali lingine Said Hassan Hussein?
Amna.
Baki nasi insha Allah. Tutarudi kujibu swali lako na maswali ya watazamaji wote kwa ujumla. Ni tamati hiyo hatua kipindi cha hatua ya mwanzo ya Uliza Ujibiwe kwa siku ya leo. Tunapata mapumziko mafupi na tutarudi kuendelea na sehemu yetu ya pili insha Allah.
Sana ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa Wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi chenu hichi, kipindi chenu bora kabisa, kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumamosi, Jumapili na siku za Jumatano kuanzia saa 3 kamili za usiku hadi pale inapotimu saa 4 kamili ya usiku. Leo hii tulianza na Ismail Bashiri kutoka Arusha, lakini bahati mbaya simu yake ikawa imekatika. Ustazi Shabani huyu kutoka Newala, yeye alitaka kujua tofauti iliyopo kati ya nafsi na roho. Nafsi na roho, tofauti yake ni ipi? Watu wanaozungumzia falsafa ya kuhusiana na vitu hivi viwili, nafsi na roho, kuna maelezo mengi ambayo wanayoyazungumza, na labda kwa ufupi tuchukue na ufupi tu kwamba tunapozungumzia roho tunazungumzia hichi kiumbe ambacho kimeambatanishwa na mwanadamu au kimeambatanishwa na kiumbe kimeambatanishwa na kiumbe, na kiumbe hicho kuwapata uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam alayhi salam kwa udongo, lakini baadaye akaja kupuliziwa roho, ambayo roho hatukupewa elimu yake kwa upana zaidi. Elimu ya roho tuliyopewa ni sehemu ndogo ndogo sana. Hii ndio ambayo tunaita kwamba ni roho ambayo huingizwa kwa kupata uhai kiumbe na hutolewa kwa kuondoka, hutenganishwa. Kinapotenganishwa na kiwiliwili basi huwa uhai wa kiumbe unamalizika kwa wakati huo. Hichi labda ndio tuseme kwamba ndio roho ambayo hatukupewa undani wake kwa kina kabisa. Kuhusiana na nafsi, wako ambao wanaona kwamba nafsi na roho ni kitu kimoja, lakini wako ambao wanayojaribu kuitenganisha wakimaanisha kwamba roho ni kitu chengine na nafsi ni kitu chengine. Kwa ufupi, haya ni baadhi ambayo kwamba yanazungumza kuhusiana na nafsi na roho. Kwa ufupi, kuna maelezo mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na vitu hivi viwili. Bakari Kiwango kutoka Buguruni anaulizia kwamba je, ikifika mahala ambapo kwamba sasa hivi watu hawatumii tena viwembe kunyoa zile sehemu ambazo mtu ametakikana kunyoa, akataja hasa kuhusiana na wanawake, lakini inawezekana pia na wanaume wakatumia utatu, hatumii viwembe, wanatumia vifaa vingine visivyokuwa viwembe. Je, unywaji huu utabakia kuwa ni sahihi? Tunajibu kusema kwamba matumizi hayo yatakuwa ni sahihi iwapo kwamba hakutokuwa na madhara katika matumizi yake. Iwapo kwamba hakutokuwa na madhara katika matumizi yake, na ananyoa mtu pale ambapo aliporuhusiwa kunyoa, au ima alipotakikana kunyoa kwa kuamrishwa, ema alipokuwa kwamba sehemu hiyo imewekewa kwamba ni mubaha kwake kunyoa, na akawa akaacha kutumia vifaa hivyo au vyovyote vile kunyoa sehemu ambazo amekatazwa kunyoa. Kwa mfano mwanamke amekatazwa kunyoa nywele, mwanamke amekatazwa kunyoa nywele, na mwanamume amekatazwa kwa mfano kunyoa ndevu. Sasa akiacha maeneo haya ambayo kwamba ima ameamrishwa kwamba asinyoe, waliobaki maeneo ambayo kwamba ameamrishwa kwamba anyoe au maeneo ambayo ameruhusiwa, imeachwa kwamba kwake ni halali kunyoa au kutokunyoa, basi maeneo hayo hakuna tatizo kutumia kifaa chochote kile, maadamu kifaa hicho anachokitumia hakitomletea madhara. Kwa hiyo kinachozingatiwa hapa ni kwamba je, matumizi ya kifaa hicho hakitosababisha madhara? Iwapo kwamba hakitosababisha madhara, basi insha Allah kutabakia kwamba ni halali kutumia kifaa hicho. Lakini vile vile ameuliza swali la pili kwamba mwanamke iwapo kwamba anaoga janaba, je, analazimika kufumua nywele zake ambazo amezisuka au inatosheleza kujimwagizia maji ambayo yatafika katika ugozi wa kichwa chake? Tunajibu kwa kusema Kwamba kwenye janaba hatolazimika kwamba lazima awe ni mwenye kufumua nywele zake, maadamu kama ulivyozungumza kwamba maji ambayo anaingiza katika kichwa yanapita kwenye nywele zake na kufika kwenye ngozi ya kichwa chake, basi itatosheleza kwa josho la janaba. Mwanaimani kutoka Kahama anauliza kwamba kuna mtu alioa wanawake wawili, lakini baadaye akawa ameachana nao, isipokuwa mmoja huwa akawa ameolewa na mtu ambaye si Muislamu, bali anaelezea kwamba naye vile vile akartadi. Kwa kweli kurtadi katika Uislamu ni jinai, bali ni uhaini, kunazingatiwa kwamba ni uhaini ambayo hukumu yake inaweza ikafikia hadi daraja ya juu kabisa ya adhabu. Sasa iwapo kwamba mtu atakuwa anaulizia kuhusiana kwamba nani na kwamba huyu mtu ameolewa lakini hakupewa talaka, atuelewe kwamba talaka muda kwamba huyu mtu amertadi, muda mkuu mwanamke huyu amertadi, tayari hakuna tena hitajio la nini la talaka. Maadamu kisha ritadi, basi hakuna tena hitajio la talaka, hakuna tena hitajio la talaka kwa maadamu yeye amesha ritadi. Kwa hiyo huyo hawi tena mke kwa sababu tayari ni murtadi. Sadaka ameulizia swali la pili ya kwamba mtu anatoa sadaka lakini mtu huyo hasali, ni vipi hukumu yake? Kwa kweli kumekuwa na udhaifu tu kwenye jamii ya Waislamu, kumekuwa na udhaifu mkubwa sana, udhaifu mkubwa sana, udhaifu wa kiimani, udhaifu wa kiimani, udhaifu ambao unapelekea kwamba unakuta kwamba udhaifu huu wa kiimani unachangiwa pengine mambo mengi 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 sana, pengine kwamba mtu anahamasishwa kwenye baadhi ya mambo pengine na hamasishi au haifiki katika moyo wake uhamasishaji wa baadhi ya mambo, pengine hili nalo linachangia, kwa sababu utamkuta kwamba mtu unamuona kabisa kwamba ndani ya nafsi yake kuna msingi wa kheri, kuna msingi wa msukumo wa kheri wa kiimani, lakini unakuta kwamba anaacha mambo ambayo kwamba ni ya msingi kabisa. Mtu ambaye kwamba wewe unatoa sadaka, kutoa sadaka ni jambo ambalo kwamba ni sunna, kwa kweli ni sunna kutoa sadaka, lakini anaacha jambo ambalo ni nguzo, anaacha kusali sala ambayo inaweza ikafikia mahali kwamba ikamtoa kabisa kwenye huo Uislamu. Sasa huyu anachokikusudia ni kipi? Kwamba yeye aonekane kwamba anatoa, ana fedha au vipi? Kwa sababu ilitakana kwamba sadaka kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasadaqatu burhan, ni sadaka ni hoja, hoja ya kuthibitisha imani yako. Sasa msingi wa imani sala, wewe haupo, hii sadaka unayoitoa yani ni kitu cha kustaajabisha. Kwa hiyo inatakana kwamba mtu wa namna hii kwanza ajiangalie kwamba yeye anatoa sadaka, anatoa sadaka ili alipwe kheri. Utalipwaje kheri wakati umeteteresha msingi wenyewe wa kiimani, kuacha nguzo ya mwanzo kabisa ya kivitendo ambayo ni sala? Unatarajia kitu gani wewe? Kitu gani ambacho unakitarajia ikiwa wewe unaacha sala ambayo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam afika mahala anasema kwamba tofauti iliyopo kati yetu sisi na washirikina na makafiri ni sala. Atakaiacha basi ameshamshirikisha Allah na amesha kufuru. Angalia uzito wa jambo hili. Angalia jambo hili la kuacha sala, takriban wanawachuoni wengi mno wanakubaliana kwamba mtu ambaye anaacha sala akatanabahishwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akawa amekataa, basi hukumu yake mtu huyu ni kwamba auawe, auliwe kabisa. Sasa angalia, mtu anaacha hii nguzo iliyo yenye uzito wa namna hii, lakini anakwenda kuingia kwenye maeneo la nini ya sunna, ina kwamba huyu mtu hajui lipi ni muhimu na lipi ni muhimu zaidi. Kwa hiyo huyu mtu wa namna hii ni mtu ambaye hajui katika Uislamu wake lipi ni muhimu na lipi ni muhimu zaidi. Mtu wa namna hii anahitaji jitihada za kutanabahisha, za kueleza umuhimu wa sala katika Uislamu. Na jamii nyingi tunaona kwamba katika pande zetu hizi za Afrika Mashariki kuna swala la tahawun, kuna swala la kuzembea mno katika ibada ya sala, sala ambayo haipasi kuzembea na mtu ambaye ametamka la ilaha illallah, kwa sababu kuzembea kwa sala kunaiteteresha hiyo la ilaha illallah katika nafsi ya mtu.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo la kuchukulia tahadhari sana, kwa sababu upo uwezekano kwamba mtu akafanya mambo ambayo anatenda mambo mazuri lakini hana chombo cha kuhifadhia hayo mambo mazuri anayoyafanya. Hassan kutoka Shinyanga anaulizia kwamba mtu ambaye aliacha kufunga na kulipa, sasa analipa na anataka kulipa fidia, je, anaweza kupeleka fidia hiyo ambayo ni kilo 2.5 kupeleka kwa mfano kuwapa mayatima? Hii nadhani ndio swali lake. Tunajibu kwa kusema kwamba kwanza tuelewe kwamba kulipa fidia ni kwa yule mtu ambaye alikuwa ameacha kufunga na akapitiwa na mwaka mzima hajalipa hadi akafikiwa na Ramadhani nyingine, huyu anawajibikiwa na kulipa funga pamoja na fidia. Na yule mtu ambaye hawezi kufunga kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo ya kimaradhi na mfano wake, naye huyu atakuwa anatolewa fidia. Sasa fidia, kwanza tuseme kwamba fidia si kilo 2.5. Ndugu yetu Hassan kutoka Shinyanga, fidia si kilo 2.5. Fidia ni chakula ambacho kinamtosheleza mtu kwa siku moja. Kilo 2.5 ni nyingi sana. Kinachomtosheleza mtu kwa siku moja, Baadhi ya wanawachuoni wamekisia kwamba ni takriban robo pishi, kibaba ni kinaitwa kibaba. Pishi ndio kilo 2.5. Sasa ukiganda kilo moja kasoro kidogo, kilo moja inakuwa inafanya inatosheleza kusaidia baadhi ya vikamilishi vya hiyo kilo ambayo itamfanya kwamba apate chakula mtu kwa siku moja. Sasa hicho ndicho ambacho anachotakikana kulipa. Ama wa kulipa, nani wanaopewa? Hapewi mtu kwa sababu ni yatima, la, anapewa mtu kwa sababu ni muhitaji, imna ni fakiri, imna ni maskini. Hawa ndio ambao wanaopewa hiyo fidia. Kwa hiyo ikiwa kwamba ni yatima ni maskini atapewa, lakini wapo kwamba ni yatima lakini ana uwezo wake, huyu hastahiki kupewa fidia, kwa sababu analengwa ni wale ambao hawapati mahitaji yao ya lazima kwa kiwango kinachostahiki. Ndugu yetu Saidi hili kutoka Babati anaulizia naye hili vile vile, mtu ambaye anafunga lakini halafu hasali. Ndio lile tulilozungumza wakati tukizungumza na ndugu yetu kule nyuma kuhusiana na mtu ambaye anatoa sadaka lakini hafungi. Huku ni kuto kufahamu umuhimu. Tuelewe kwamba sala ni nzito zaidi, ndio ya mbele zaidi kuliko funga. Kuliko funga. Zote ni nguzo za Uislamu ambazo kutetereka kwake ni kutetereka Uislamu wa mtu, lakini sala daraja yake ni kubwa zaidi kuliko hata funga. Kwa hiyo mtu ikifika mahala kwamba anaacha hili la msingi zaidi kwa kufuata la msingi zaidi, lakini ndipo chini yake kidogo, huyu mtu anaonekana kwamba bado ima nafsi yake, imani yake ina matatizo, au ni mtu ambaye hajajua vipaumbele vya mambo. Kwa hiyo atakana kwanza apambane kabisa kusali, halafu ndio aangalie swala la kufunga. Lakini kwa kwamba mtu anafunga lakini asali, kwa kweli ni mtu ambaye kwamba huyu anajiweka katika mazingira yaliyokuwa magumu. Salumu kutoka Kahama anaulizia kwamba mtu ambaye mwanamume ameishi na mwanamke Mkristo, ambaye huyu Mkristo, mwanamke wa Kikristo, baba yake ana cheo katika kanisa, sasa lakini amekataa kutoa idhini ya kumwoa, afanyeje? Na anataka kumwoa. Kwanza tunazungumza kwamba hili tufahamike kwamba katika Uislamu hakuna suala la mwanamume na mwanamke kuishi pamoja. Lifahamike hili, hakuna suala la kuishi pamoja. Lililopo katika Uislamu ni ndoa. Hili ndilo ambalo lililopo katika Uislamu. Huwezi wewe ukachukua mwanamke au mwanamke akachukua mwanamume akaishi naye asema kwamba tunaishi pamoja. Hakuna swala la kuishi pamoja, hakuna katika Uislamu. Kwa hiyo tusichukue mila za kishirikina, tusichukue mila za kikafiri halafu tukazifanya sisi ambao tumesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ili lazima tulielewe, kwa sababu mpaka leo tuna baadhi ya jamii na tuna baadhi ya maeneo kabisa, ukienda unaweza kukuta kwamba watu, mtu anaishi, mwanamume anaishi na mwanamke au mwanamke anaishi na kuna wanaita bwana, miaka nenda miaka rudi, hawafungi ndoa hawa.
Huu ni Uislamu wa namna gani huu? Huu ni Uislamu au ni Uislamu? Tufike mahala mtu ambaye kwamba umeamua wewe kwa Muislamu, kuwa Muislamu, na ukiamua kama hutaki Uislamu, nani amekulazimisha kwamba wewe uwe Muislamu? Nani kakulazimisha? Uislamu hauna haja na mtu asiyeutaka Uislamu. Tufike mahala hapa tuelewe kwamba Uislamu una mtu anatakikana auhitaji Uislamu, sio Uislamu umuhitaji mtu. La, hapana. Ukiamua kwamba wewe umekuwa Muislamu, kuwa Muislamu. So mtu unafahamu sasa kwamba unachukua mwanamke unaishi naye vipi? Uislamu wa namna gani? Unatoa sura gani kwa huyo? Lakini itakana wewe umuoneshe huyu baba huyo binti kwamba Uislamu ni huu, aone Uislamu ili naye afike mahala akinaye na Uislamu. Sasa unakwenda kumuonesha ushenzi, unamchukua binti yake unaishi naye, unamuonesha nini? Unamfundisha nini huyu? Nini atakachojifunza kwako wewe ambaye umesema kwamba wewe ni Muislamu? Huyu kweli ni Muislamu? Uislamu ni amani. Kuna amani hapa kumchukulia binti yake ukaishi naye bila kuwa na utaratibu wa kisheria? Tufike mahala tuamue. Mtu ambaye Uislamu umetutaka kwamba tuingie katika Uislamu kikamilifu, isiwe mtu wewe mguu mmoja Muislamu, mguu mwingine uko nje ya Uislamu. Huu si Uislamu, huu ni aina ya unafiki. Jambo hili lifahamike, jambo la kwanza. Jambo la pili hapa ambapo kwamba naeleweke kwamba mwanamke ambaye baba yake si Muislamu, kupata idhini ni jambo ambalo lilokuwa zuri. Kupata idhini, yani kupata ridhaa. Mtu ambaye madamu huyo binti ameshasilimu, wazazi wake si Waislamu, kupata ridhaa ya wazazi wake ni jambo ambalo kwamba linapendezesha, ili utakapomuoa, kwa sababu ndani ya ndoa inatakikana kwamba kuwe na mahusiano kati ya alioa na kule sehemu alikoolewa. Lakini madamu huyo binti ameshakuwa Muislamu, wali wake ni kadhi na wala si baba yake. Wali wa kuozesha unabaki kwa kadhi na wala si baba yake. Baba yake hana nafasi ya kuwa kadhi katika wakati kama huo, kwa sababu yeye sasa wali asiyekuwa Muislamu hawezi kuwa walii wa Muislamu, au walii wa Muislamu. Kwa hiyo yeye anabaki ni baba yake na heshima ya baba yake inabakia pale pale, lakini walii unatenguka, unatoka kwake yeye na kuelekea, ikiwa kwamba kuna watu wengine labda katika familia yake, labda kuna kaka zake nao ni Waislamu, atachukua nafasi hiyo, au kuna baba zake wadogo miongoni mwa baba zake ni Waislamu, anachukua nafasi hiyo ya uwalii. Lakini ikiwa kwamba yeye amebaki kwamba yeye si Muislamu, wazazi wake, ndugu zake ambao kwamba walikuwa wawe mawalii kama wangekuwa Waislamu si Waislamu, basi hawapati nafasi hiyo ya uwalii, wanaipoteza kwa kule kutokuwa kwao Waislamu. Hili naomba lifahamike. Kwa hiyo hakulazimiki kupata idhini yake, lala kupatikana ridhaa yao, nao wakawa wamelikubali lile jambo, ni jambo ambalo liko zuri, kwa sababu hapa ni kuunganisha familia. Tuna ndugu yetu Salo, ndio tulijibu swali lake. Kala kutoka Tabora anauliza kwamba mtu ambaye amempa mke wake talaka 4 halafu anataka kumrejea atafanya nini? Kala ndugu yetu Mwarabu kutoka Tabora we, tuelewe kwanza Uislamu talaka imepewa ruhusa, ni ruhusa talaka, ni haki mwanamke mwanamume kuacha, ana haki ya kufanya nini? Ya kuacha. Na limewekwa swala la talaka mbali ndani ya nani? Kwa mwanamume, lakini amepewa idadi maalum ya talaka. Talaka ambazo anaweza kumrejea mwanamke ni talaka 2. Akimwacha talaka ya tatu hana haki ya kumrejea, hana haki ya kumrejea mpaka itakapotokezea kwamba labda baada ya kumalizika eda akaolewa na mwanamume mwingine, huyo mwanamume pengine naye akakorofishana akamwacha, hapo ndo anaweza kumuoa tena. Lakini baada ya kuisha kuacha talaka tatu hana haki ya kumrejea mwanamke kwa mara nyingine mpaka aolewe na mtu mwingine. Sasa sijui huko talaka 4 zimefikia vipi, kwa kweli inaonyesha kwamba ni eneo ambalo lina maajabu hayo ya kiulimwengu. Hakuna talaka 4 katika Uislamu. Mwisho wa talaka ni 3 katika Uislamu.
Kwa hiyo akifika kwa matalaka 4, huyo hana nafasi ya kumrudia tena mwanamke huyo aliyemwacha zaidi, aliyemwacha talaka tatu. Anaulizia kwamba vile vile kwamba mtu ifika mahala ambapo kwamba ameoa wanawake wanne, lakini akapata taarifa kwamba mke wake imetokezea ajali, halafu akaamua kuoa mke mwingine, lakini baadaye ikaja ikagundulika kwamba mwanamke yule hakufanya nini, hakufariki. Hakufariki. Je, itakiwa afanye nini wakati huo? Tunajibu kwanza, ifikiwa hatua kwamba hilo kwamba yeye amefika mahala ambapo kumetokezea ajali. Jambo la kwanza kabisa analotakikana kwamba amesikia kwamba watu wamekufa, kwanza ni kujiridhisha kwamba kweli mke wake amefariki, kwa sababu asili ni kwamba yupo hai. Kwa hiyo kifo ni kitu ambacho kwamba kimetokezea. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kuthibitisha hilo. Na iwapo kwamba sasa imefika mahala kwamba amethibitisha, kuthibitisha ni kwa maana ya kwamba aione maiti. Kawaida watu wanapofariki maiti zinaonekana. Iwapo kwamba sasa ifika mahala kwamba maiti haikuonekana na kuna njia ya labda sasa hatua ya kwanza ya kufanya ni kwanza aache, amwache huyo mwanamke, na wala sio kwamba amue tu kuoa kwamba mwanamke imetokea ajali hakuonekana mwanamke wala si vitu tu vya kufanya kujifanyia tu, la, lazima kuchunga, kwa sababu isifike mahala kwamba watu tunaichezea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, hapana, sababu mwanamume ambaye ameoa wake wakafikia wanne, akiacha mwanamke analazimika kwamba asioe mpaka eda ya yule mwanamke wa nne itakapomalizika. Hapa ndipo ambapo yeye atapata haki sasa ya kuwa, kwa sababu muda wa kuwa yupo ndani ya talaka anabaki kuwa bado ana mafungamano kama mke kwake yeye. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwamba si jambo la kufanya maamuzi ya haraka haraka, lakini jambo ambalo linapaswa kwamba kufuata utaratibu, kufuata utaratibu ili kuhakikisha kwamba mtu hafanyi mambo ambayo yapo kinyume na Allah na sheria inavyotaka. Yahya Hassan anaulizia kuhusiana kwamba ikiwa wanaume wanapata pamoja na wake zao, basi najulisha kwamba muda wetu umeisha. Tunasema tu kwamba hakuna huruini kwa hakuna wana huruini wa kiume. Wanawake watakuwa hawana mahurulain, lakini hawa waume zao watakuwa ni waume waliokuwa bora zaidi, kama tunavyoelezwa kwamba wanawake nao hawa ambao tuliokuwa nao watakuwa kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma anshanahunna inshaa, halafu wataumbwa umbile jingine jipya kabisa, wataumbwa umbile jingine jipya kabisa la ubora kabisa, kama ambavyo na wanaume vile vile watakuwa na maumbe bora kabisa, si haya maumbe ambayo ni maumbe ya kipresha na muundo wake. Inshallah, kwa sababu tumemalizikiwa na muda wetu mpaka siku ya Jumatano panapo majaliwa, tutakutana tena, tutakamilisha kujibu maswala ambayo tulikuwa hatujamalizia mpaka siku hiyo inshallah, panapo majaliwa yake Allah. Ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam, na kwa wageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Uliza na ujibiwe,